Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Mei 22 siku ya Jumatano asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza na habari ukurasa wa tatu, wabunge watoa angalizo wenyeji kukosa fursa soko la East Africa Ubungo. Hiyo ni habari ukurasa wa tatu, wabunge watoa angalizo wenyeji kukosa fursa soko la East Africa Ubungo. Na Makonda aanza ziara ya kupembua mbivu na mbichi. Hiyo ni habari ukurasa wa tano, Makonda aanza ziara ya kupembua mbivu na mbichi. Lakini baada ya askofu Frateri wa Katoliki adaiwa kujinyonga. Baada ya askofu Frateri wa Katoliki adaiwa kujinyonga, aning'inia kwenye mshipi. Mwanasaikolojia asema kitendo hicho hakina mwenyewe. Huyo ni Frateri wa Katoliki adaiwa kujinyonga. Na walazwa baada ya kumwagiwa kemikali. Kwenye gazeti lako la Nipashe anasema walazwa baada ya kumwagiwa kemikali. Jenereta la hospitali la Doda mwaka mzima kwa kukosa lita 15 za dizeli. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Jenereta la hospitali la Doda mwaka mzima kwa kukosa lita 15 za dizeli. Lakini Profesa Mukandala, MV Bukoba ilikuwa bomu tangu ununuzi wake. Huyo ni Profesa Mukandala asema MV Bukoba ilikuwa ni bomu tangu ununuzi wake. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 wa gazeti lako la Nipashe. Lakini kimataifa, rais wa Irani kuzikwa leo. Kaimu rais asema hakuna cha kuharibika. Rais wa Irani kuzikwa leo, kaimu rais asema hakuna cha kuharibika. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti ya Nipashe, tuangazie gazeti lako la Tanzania Leo. Kwenye gazeti la Tanzania Leo na lenyewe kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele inaanza na habari inayosema serikali yaanza mkakati wa kutoa elimu ya fedha. Serikali yaanza mkakati wa kutoa elimu ya fedha. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Dr. Samia shujaa neema ya matibabu, wagonjwa wapongeza kampeni yake. Wizara yaeleza matarajio na mafanikio. Huyo ni Dr. Samia shujaa wa neema ya matibabu. Lakini mitandao ya kijamii ni kinara ukuzaji wa sekta ya utalii. Mitandao ya kijamii ni kinara ukuzaji wa sekta ya kijamii. Binti akosa shule kwa ulemavu, haja kubwa kutokea mtumboni. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kurasa za mbele. Na tukiachana gazeti ya Tanzania Leo, tuangazie gazeti lako Raia Mwema, na lenyewe linaanza na habari vigogo wa filisi nchi. Hiyo ni gazeti lako Raia Mwema linaandika vigogo wa filisi nchi, Dodoma hakukaliki, wateketeza mabilioni kwa safari za Dar es Salaam. Baadhi wapanda ndege, madereva wakiwafuatilia kwa barabara. Lakini treni ya umeme, mabasi ya kisasa usiku kuchochea utoro. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Raia Mwema. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuna habari inayosema Askofu Bagonza aibua mazito. Ni yapi? Basi ni ukurasa wa pili wa gazeti lako la Raia Mwema. Wabunge walia hujuma, wataja wenye viti na makatibu. Lakini jenerali atajwa urais Chadema. Ni yupi huyo jenerali ambaye ametajwa na urais Chadema? Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 15 wa gazeti lako la Raia Mwema. Na kwenye gazeti la Majira asubuhi ya leo naanza na habari inayosema shirika la FCS lazidi kupata wadhamini wiki ya Azaki. Na madaktari bingwa wa Samia watibu watu 20,922. Dr. Mpango ataka maeneo yaliyohifadhiwa kulindwa. Huyo ni makamu wa rais Dr. Philip Isdor Mpango ataka maeneo yaliyohifadhiwa kulindwa. Lakini mzee wa miaka 65 jela kwa kubaka mwanafunzi. Mzee wa miaka 65 jela kwa kubaka mwanafunzi. Wizara ya Viwanda yataja vipaumbele 6 2024 2025. Hiyo ni Wizara ya Viwanda na Biashara yataja vipaumbele 6 2024 2025. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Na kwenye gazeti lako la Dira na lenyewe asubuhi ya leo linaandika vyombo vya habari vya haswa kufuata maadili. Waziri mkuu avitaka kujiepusha na uchapishaji wa taarifa za uchochezi na uvunjaji wa maadili. Vyombo vya habari vya aswa kufuata maadili. Huyo ni waziri mkuu avitaka vijiepushe na uchapishaji wa taarifa za uchochezi na uvunjaji wa maadili. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Jamii ya onywa utumiaji dawa kiholela. Jamii ya onywa utumiaji dawa kiholela. Shirika la bima China kugharamia reli ya kisasa nchini. Shirika la bima China kugharamia reli ya kisasa nchini.
Lakini barabara ya Mbalizi Mkwajuni kujengwa kiwango cha lami. Huyu ni Kasekeye asema barabara ya Mbalizi Mkwajuni kujengwa kiwango cha lami. Huyo ni Kasekenya atoa neno bungeni. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge, na lenyewe linaandika barabara ya Mbalizi Mkwajuni kujengwa kiwango cha lami. Lakini DC Kongwa awataka wadau kutoa elimu athari za sumu kavu. DC Kongwa awataka wadau kutoa elimu athari za sumu kuvu. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Bajeti ya mkakati ya viwanda na biashara. Bajeti ya mkakati ya viwanda na biashara. Dr. Kijaji aeleza vipaumbele sita ukuzaji wa viwanda na biashara nchini. Aieleza bunge Rais Dr. Samia alivyofungua soko la kimataifa. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Na madaktari bingwa wa Samia wafikia wagonjwa 20,922. Hiyo ni habari kwa kina inaendelea ukurasa wa 3. Majaliwa atoa maagizo kwa mamlaka sekta ya habari nchini. Huyo ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa atoa maagizo kwa mamlaka sekta ya habari nchini. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Wamachinga. Na gazeti ya Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, na lenye asubuhi ya leo linaandika Majaliwa, serikali itaendelea kushirikiana na Jumikita. Huyu ni Kassim Majaliwa asema serikali itaendelea kushirikiana na Jumikita. Lakini kuna habari nyingine, jamii yatakuwa kucha matumizi holela ya dawa. Jamii yatakiwa kuacha matumizi holela ya dawa. Hiyo ni habari ukurasa wa pili ndani ya gazeti lako la Tanzania Yetu kwa asubuhi ya leo. Na gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa, linaanza na habari ukurasa wa 3, barabara kilomita 30.3 kutoka Sawala Mkonge Liegea itaongeza mnyororo wa thamani wa mazao Iringa. Na Majaliwa ataka semina kwa wanahabari mitandao ya kijamii. Huyo ni Waziri Kassim Majaliwa ataka semina kwa wanahabari mitandao ya kijamii. Na Wizara ya Fedha yaanza kutoa elimu ya fedha vijijini awamu ya kwanza. Wizara ya Fedha yaanza kutoa elimu ya fedha vijijini awamu ya kwanza. Hiyo ni habari inaendelea kwenye gazeti lako, gazeti la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Uelekeo asubuhi ya leo lenyewe lina habari inayosema Samia kuanzisha kongani za viwanda wilaya 26. Samia kuanzisha kongamano la viwanda wilaya 26. Wizara ya Viwanda Biashara yaomba zaidi ya mabilioni ya fedha. Lakini Nchimbi akerwa na tabia za miungu watu. Huyo ni Nchimbi akerwa na tabia za miungu watu. Majaji wataka sheria ziwiane na haki za binadamu. Majaji wataka sheria ziwiane na haki za binadamu. Fursa nyingine sekta ya madini ni fursa ipi? Basi pata nakala ya gazeti lako la Uelekeo kwa habari kwa kina. Taasisi zote kuhamia Dodoma mwakani. Hiyo ni habari bado inasema taasisi zote kuhamia Dodoma mwakani. Bado serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikipigilia msumali wa taasisi zote kuhamia makao makuu ya nchi Dodoma. Na kwenye gazeti la Mwananchi na lenyewe asubuhi ya leo kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele, naanza na mhadhara wa uprofesa chuo kikuu Dar es Salaam. Mhadhara wa uprofesa chuo kikuu Dar es Salaam. Mukandala afichua mapya MV Bukoba. Huyu ni Profesa Mukandala afichua mapya MV Bukoba. Wabunge wakerwa na udukuzi akaunti za wafanyabiashara. Wabunge wakerwa na udukuzi akaunti za wafanyabiashara. Kanuni za uchaguzi moto wadau TLC kutua kortini. Kanuni za uchaguzi moto wadau TLC kutua kortini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari ya Freteria aliyejinyonga na kuacha ujumbe mzito kwa mama. Freteria aliyejinyonga na kuacha ujumbe mzito kwa mama. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwananchi. Na kwenye Zanzibar Leo asubuhi ya leo ni Othmani ashuhudia athari za mabadiliko tabia ya nchi. Othmani ashuhudia athari za mabadiliko tabia ya nchi. Lakini wawakilishi wapitisha bajeti ya Wizara ya Katiba. Zuma hana sifa kugombea uchaguzi, mahakama yatoa neno huko South Africa. Zuma hana sifa ya kugombea uchaguzi. Lakini ahidi kupeleka wataalam Shenge juu. Ahidi kupeleka wataalam Shenge juu. Huyo ni Waziri Kassim Majaliwa. Serikali imeweka mazingira wezeshi kwa wanahabari. Huyo ni Majaliwa atoa neno. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kwa asubuhi ya leo. Na tukiachana na kurasa za mbele, tuangazie kwenye michezo. Kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti la Zanzibar Leo Ni JKU yajiimarisha kileleni ligi kuu. JKU yajiimarisha kileleni ligi kuu. Mlandege yajipanga kushinda mechi zote. Hiyo ni ligi kuu ya Zanzibar. JKU yajiimarisha kileleni ligi kuu, lakini Mlandege yajipanga kushinda mechi zote. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Majira kuna michezo, Simba waitaka nafasi ya pili ligi kuu. Simba yaitaka nafasi ya pili ligi kuu. Azam FC nao hawapoi. Lakini viwanja vitakavyotumika AFCON kukamilika 2025. Viwanja vitakavyotumika AFCON kukamilika 2025. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Majira kwenye kurasa za michezo. Na gazeti la Nipashe linaandika Yanga ilivyotoa ubingwa 2023 2024. Viwanja vya AFCON 2027 kukamilika mwakani. Lakini gazeti la Raia Mwema, Azam ni Simba. Gazeti la Raia Mwema linauliza swali kwenye kurasa za michezo, Azam ni Simba. Hiyo ni alama kubwa ya kuuliza kabisa, inasema Azam ni Simba. Lakini kimataifa, Leicester City sasa kupigania Konate. Kimataifa Leicester City sasa kumpigania Konate. Lakini gazeti ya Tanzania Leo, hawaondoki Simba yazuia wanyota watano. Simba yazuia nyota watano hawaondoki. Samia kutoa milioni 10 kila bao Tembo Warriors. Samia kutoa milioni 10 kila bao kwa Tembo Warriors. Azam yashinda Feitoto akitupia la 16. Azam yashinda na Feitoto atupia goli la 16 huku akishindana vikali na Aziz Ki. Sasa ni Feitoto ana magoli 16. Lakini kwenye gazeti la Dira na lenyewe kwenye michezo, Simba ichimbia kaburi Geita, yaichapa bao 4-1 Chamazi. Simba ichimbia kaburi Geita, yaichapa bao 4-1 Chamazi. Phiri awekewa mkataba Amazulu. Huyu ni mchezaji wa zamani Moses Phiri wa Simba awekewa mkataba Amazulu. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Dira. Lakini bado kuna habari inayosema Feitoto amwashia taa nyekundu Aziz Ki. Feitoto amwashia taa nyekundu Aziz Ki. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Dira kurasa za michezo. Na kwenye gazeti la Wamachinga, Mbeya kwanza kulipa kisasi kwa biashara. Hiyo ni championship. Mbeya kwanza kulipa kisasi kwa biashara. Simba Inonga ana mkataba, wanunuzi wajitokeze. Simba Inonga ana mkataba, wanunuzi wajitokeze. Azam imeamua yaitaka nafasi ya pili, yaichapa JKT Tanzania goli 2-0. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Mwanahabari, Simba yaipiga Geita Gold goli 4-1. Azam yaichukua pointi 3 kwa JKT Tanzania, yashinda goli 2-0 kwenye viwanja vya General Isamuhyo. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari kurasa za michezo. Na kimataifa kwenye gazeti la Mwanahabari, kocha mpya ambakiza Mo Salah Liverpool. Kocha mpya ambakiza Mo Salah Liverpool. Na kwenye gazeti la Mwanaspoti, gazeti la michezo, Pokou Simba tumeni hiyo tiketi. Huyo ni Pokou asema Simba tumeni hiyo tiketi. Aziz Ki amtisha Feitoto. Kuna nini? Aziz Ki amtisha Feitoto. Kabla ya kukosoa msikie Onana. Kabla ya kukosoa msikie Onana. Lakini kwenye ulimwengu wa burudani, Mama Ngwea ikipigwa Shigo Tagani na Pagawa. Huyo ni Mama Ngwea, Albert Mangwair alisema ikipigwa Shigo Tagan na Pagawa. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Mwanaspoti ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.